Furaha, punga mkono namna hii ikionyesha furaha na shangwe na vigelegele, utukufu kwa Bwana. Amen. Leo ni sikukuu nzuri, siku ya uzinduzi wa sikukuu yetu ya idara ya watoto. Watoto ni zawadi kwa Bwana, watoto Mungu ametupa. Amina. Kwa hiyo wazazi, nafikiri kila mzazi anayo furaha. Amen. Watoto wetu wanafanya vizuri, wamejipanga vizuri. Basi kwa wakati, bila kupoteza muda, naomba niwaalike watoto watakuwa naingia, na itapendeza kanisa zima tukisimama tukiwapongeza watoto wanavyoikuja hapa mbele kwa ajili ya kuzindua sikukuu yetu ya idara ya watoto. Amina. Natamani kila mmoja anatamani awe mtoto. Amina. Kwa hiyo hata mambo mengine yanavyokuja unajaribu kupambana nayo. Utoto ni mzuri. Utoto ni mzuri. Amina. Basi hebu tumshangilie Bwana na kanisa zima. Naomba wote tusimame kwa miguu yako miwili popote uliposimama juu. Simama juu. Nitapenda nisikie vigelegele na nderemo na makofi kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu, na watajisikia vizuri. DJ, naomba utupe wimbo watoto wetu waweze kuingia kwa maandamano mazuri. Piga makofi. Twende kanisa kwa wa hey, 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 hey. Darasa la vito wadogo wadogo, wale vito watangulie. Wazazi vigelegele, watoto wanaingia. Ah, watoto juu jukwani. Watoto, ehe, ehe. Haya, haya, haya. Twende kanisa, vigelegele na shangwe. Watoto, zawadi kutoka kwa Bwana. Tunaifurahia zawadi ambayo Bwana ametupa. Hey, hey, hey. Haya, haya, haya. Cheza kwa Bwana. Hey, haya. Cheza watoto, tucheze sikukuu yetu kwa furaha. Ehe, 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 ehe. Haya, haya. Mchungaji wa idara ya watoto yupo nyuma. Watoto cheza, twende, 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 twende. Haya, ndio. Haya, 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 haya. Twende watoto, cheza kwa Yesu watoto, watoto. Vigelegele na shangwe na nderemo. Haleluya! Watoto, CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Haleluya watoto. Haya, hao ndio watoto wamejipanga vizuri. Jamani, watoto wamependeza, wajapendeza? Wamependeza sana. Sasa haya Ni maonjo tu, hii ni lashalasha, mvua yenyewe Jumapili siku yetu. Leo tuna muda mchache na ni uzinduzi. Amina. Nimlete mchungaji wa idara yetu, Mchungaji Loswita Kitine, aweze kusogea mbele kwa ajili ya kuomba ya uzinduzi, kuzindua sikukuu yetu ya watoto. Watoto tutamshangilia wakati mchungaji wetu anasogea mbele. Karibu Mchungaji Loswita Kitine. Vigelegele na shangwe kwa kanisa.
Hebu watoto, kabla hatujafungua siku yetu ya uzinduzi, tushangilie kwa makofi, tuwaambie wazazi au kanisa kwamba Yesu anawapenda. 1, 2, 3. Hakika Yesu anawatupenda. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako. Siku hii ya leo tunazindua sikukuu hii ya idara ya watoto na wanafunzi. Ni idara ambayo imepata kibali machoni pako Bwana na machoni pa kanisa na uongozi kwa ujumla. Tunaomba ushuke utukufu wako katuguse, katika jina la Yesu tunafungua ibada hii. Amen.
Basi wakati huu nitawaletea uimbaji. Watoto hao watatuimbia nyimbo mbili. Amina kanisa. Haya, naomba tuketi kanisa, tusikilize watoto wetu jinsi wanavyofanya vitu vizuri. Haya, naomba tujipange kiuimbaji haraka. Sogea mbele. Sauti ya kwanza, sogea mbele. Haya, naomba uimbaji nyimbo mbili.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana asema fundishe watoto wenu, mioyo yao ni udongo ulio safi. Bwana asema fundishe watoto wenu, mioyo yao ni udongo ulio safi. Mle mtoto katika njia impasayo hawezi sahau. Mle mtoto katika njia ya utakatifu hawezi sahau.
Ukatipo nyumbani mwako wafundishe kwa bidii watoto wako waukulie uokovu.
Ulalapo fundisha neno la Mungu, uamkapo fundisha neno la Mungu, utembeapo fundisha neno la Mungu, nyumbani mwako lijae neno la Mungu tu. Naye wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena ukatipo katika nyumba yako, yatawasaidia na kufanyika kinga. Shetani hataweza kabisa kuwachezea, wataishi maisha yampendezayo Mungu. Mapepo yatashindwa, wachawi watashindwa. Mwenye dhambi akimshawishi afanye dhambi, atamwambia mimi nimeokoka. Vinywani mwa watoto, vinywani mwa watoto, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Wazazi wetu tuchokoze, tuleeni kwa upendo na kwa maadili. Dunia hii inatutafuta watoto, maadili yameporomoka, aibu tupu. Tunahitaji msaada wenu, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, ili tukue na kumpendeza Mungu. Mungu aseme,
Huyo ndiye mwanangu mpendwa kutoka ICC Lugalo. Ninapendezwa naye.
watoto tulieni mbele za Mungu, msichezecheze tunapoabudu, msikilize Mungu anachotaka. Ukimtii utaheshimika duniani, shuleni utakuwa mwenye akili, Mungu atakuinua juu sana. Kila mtu atakaye kuona atatamani wewe ndiye uwe mtoto wake. Nakusihi muheshimu baba na mama yako ili upate kuishi miaka mingi na baraka tele zitakufuata.
Ndio, ndio, mama tumekusikia.
Pale tunapokosea tuonyeni kwa upendo. Mmoja akionekana hataki kusikia, tandiko viboko.
Vinywani mwa watoto, vinywani mwa watoto, Bwana Yesu.
Amani tele, afya tele kwa kila jambo. Oh, oh. Oh, oh.
Ete mwalimu mkuu wa idara hii ya watoto mahali popote alipo aweze kusogea mbele, mtumishi wa Bwana anayempenda Bwana na moyo wa kuwapenda watoto. Karibu kwa ajili ya kutambulisha idara hii ya watoto. Karibu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia dakika si zaidi ya 5 kwa ajili ya kutambulisha idara yetu kwa kifupi na kauli mbiu kama hivi ambavyo mmeisikia, kauli yetu ya watoto. Hii ni kauli mbiu ambayo inaenda sambamba na kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda sambamba na kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Basi na idara ya watoto taifa ikaona ilete kauli mbiu ambayo itakuwa inaenda sambamba kwa ajili ya kukamilisha miaka 13 ya moto wa uamsho. Na sisi watoto tunao mraba wetu. Bwana asifiwe. Kama ambavyo tumewaona watoto hapa, wana vitu vingi sana vya kufanya. Haleluya. Idara ya watoto ni moja kati ya idara zilizopo za TAG, na idara ya watoto inawezekana kuna hamjawahi kuisikia vizuri, kifupi chake ni CSM kama ambavyo tumeitaja katika kauli mbiu, ikiwa inamaanisha kwamba Children's and Student Ministry. Manake ni idara ya watoto, huduma ya watoto na wanafunzi. Manake tunawafundisha watoto au tunawafikia watoto hapa kanisani pamoja na shuleni. Kule shuleni, kwenye shule tofauti tofauti za shule ya msingi tunawafundisha watoto huko, walimu huwa wanafika kuwafundisha, na hapa kanisani pia tunawafundisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutambulishi makusudi ya idara kama ambavyo idara zingine zinatambulisha au zinaelezea. Sisi tunalo agizo moja tu. Sisi walimu au wazazi au kanisa tunalo agizo moja tu, nalo ni kumfundisha mtoto au kumlea mtoto katika njia impasayo. Haleluya kanisa. Hatuna jambo jingine zaidi ya hilo. Na kumlea au kumuongoza mtoto katika njia impasayo basi ni kitu ambacho kila mmoja ana jukumu la kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamlea mtoto katika njia impasayo, sio njia anayoitaka yeye. Mzazi unaweza ukaogopa kumlea mtoto kwamba lakini mtoto wangu huwa anapenda hivi, mwache tu. Hapana. Hakikisha unasimama katika msimamo wa kumlea mtoto katika njia impasayo. Sitasoma hili andiko, ni andiko ambalo linafahamika sana, lakini tu ni kulichukulia, kulitendea kazi, kuchukulia hatua kama kanisa, kuungana pamoja na walimu, kuungana pamoja na idara ya watoto kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosema, kauli mbiu yetu inasema kwamba CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Tupo kwa ajili ya kuzalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Wazee wetu, wachungaji wetu wapo tayari, wao tayari wapo kila siku, kila wakati wanakuja na masomo mengi. Mchungaji wetu kiongozi wiki kadhaa zilizopita amekuwa akifundisha kuhusiana na uamsho kwa kanisa. Semina ilikuwepo hapa kipindi cha Morning Glory. Lakini sasa sisi idara ya watoto, watoto tayari wanao uamsho ndani yao, ila sisi tunachokifanya ni kuendelea kuzalisha kizazi chenye uamsho, ili hapo baadaye hawa watoto wasije kuanza tena kuanza kufukuzwa, wazee wetu wasije kuumiza sana akili, kuumiza vichwa kwa ajili ya kutengeneza kizazi chenye uamsho. Tayari tunazalisha kizazi chenye uamsho, wakifika huku juu linakuwa ni kanisa lenye uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga kanisa kubwa, lakini watakao kuwa watumishi kwenye hilo kanisa ni hawa watoto. Haleluya. Tuwatazame watoto kama watumishi wakubwa, watumishi wakubwa.
wa Mungu lakini wenye miili midogo, wenye maumbo madogo kama ambavyo mnawaona. Mchungaji kiongozi ameshatoa nafasi, ameshatoa fursa, nafasi wazi kwa watoto kumtumikia katika kila sehemu. Hivyo basi na sisi idara ya watoto tunawaandaa watoto, wanaingia kila sehemu kama ambavyo mnawaona. Kwa hivyo sasa tunazalisha kile kizazi chenye uamsho tayari, ili kwamba hata hapo baadaye wazee wetu watakapokuwa wamechoka, watoto waendeleze ule uamsho ambao tayari umekwisha kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi kubwa la sikukuu yetu pia ni kuwafanya watoto wawe na furaha. Bwana asifiwe. Maana ndiyo sikukuu pekee ambayo imeruhusiwa tule na kunywa na kufurahi. Kwa hiyo sisi watoto tunakula ubwabwa, tunakula soda, tunakunywa soda. Kwa nini? Kwa lengo la kuwafurahisha watoto, watoto waweze kufurahi. Nini lengo langu? Lengo langu ni kwamba mzazi, kanisa, tafadhali, tumekuwa tukipitisha matangazo, tumekuwa tukitangaza, tunaomba mpe mtoto mchango. Mchango wa mtoto, kila mzazi mtoto mmoja ni shilingi 10,000. Unaweza ukasema mimi sina mtoto sasa. Wewe dada, wewe binti, kaka, muone mwalimu yoyote, muone mchungaji wa idara hapa, mpe mchango wako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000. Mpe, mwambie hii ni kwa ajili ya idara ya watoto. Tunayo safari mtoko, tutatoka hapa na watoto kwenda katika kituo cha watoto yatima kushiriki pamoja nao, kufurahi pamoja nao. Sisi watoto tunafanya hiyo huduma, na ni moja ya agizo la kanisa la TAG kufika katika kufikia huduma za kijamii. Kwa hivyo tutafika kule kama watoto kwa ajili ya kufurahi na wale watoto siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mimi naishia hapa, ninaamini hata dakika 5 sijaweza kuzitumia, sijaweza kuzimaliza. Mungu awabariki sana.
Hebu tushangilie kanisa kwa ajili ya vitu vizuri vya idara ya watoto.
Amen.
Amina. Hakika kweli idara hii ni nzuri. Idara nyingine zote kuna wazee wastaafu, kuna vikongwe wanaokuja kustaafu, lakini idara ya watoto baadaye tuna watumishi vijana wa baadaye. Amina. Amen. Nimlete katibu wa idara ya watoto kwa ajili ya ujumbe mzuri. Hebu tuendelee kumshangilia Bwana. Katibu wa idara ya watoto Mchungaji Joyce Rubunga, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono namna hii. Haleluya. Nina kila sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali cha kuweza kusimama siku ya leo kwa ajili ya kuleta ujumbe. Labda kwa wale ambao ni wageni, leo tuna mambo mengi, tuna uzinduzi wa idara ya watoto, lakini pia tuna ibada ya kusifu na kuabudu Mungu wetu. Kwa hata muda wa neno pia hautakuwa ni mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba niombe. Takatifu Mungu wetu, ketie mahali pa sifa palipoinuka, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tunasema asante kwa nafasi ambayo Bwana umetupa ya kusogea mbele zako kwa ajili ya kukuabudu na kutukuza Mungu wetu uliye hai. Tazama, ni wakati mzuri Mungu, tunakwenda kujifunza maneno yako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akajidhihirishe, Roho wako ambaye ndiye mwalimu akatufundishe, e Bwana. Sante kwa sababu unakwenda kunitumia. Sante kwa ajili ya kila mmoja anayekwenda kusikia. Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu ataenda kumfundisha kila mmoja wetu aliyekuja mahali hapa, e Bwana. Ninakwenda kinyume na kila fikra na kila mawazo ambao yanainuka kinyume na elimu yako, yakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana ukatawale na kujidhihirisha mahali hapa. Ni kwa utukufu wa jina lako Baba ninaomba na kuamini. Amina. Haleluya. Somo letu linasema roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Tutafunga kitabu kile cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 11 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Maandiko anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuya. Nafikiri niishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa muda wako unaweza ukasoma hata sura nzima, itakuwa ni vizuri zaidi. Kama nilivyosema kwamba somo linasema roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Tunajua kwamba Roho Mtakatifu utendaji wake, sawa? Roho ni mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini utendaji wake, sawa, umegawanyika. Hapo tumesoma kwamba kuna roho ya hekima, roho ya uweza na roho ya kumcha Bwana, na zingine ambazo tumezisoma mahali hapa. Lakini leo nazungumzia kwa habari ya roho ya kumcha Bwana. Roho, unaweza kusema kwamba Roho Mtakatifu hajagawanyika kama ni roho. Nimesema roho ni moja, lakini utendaji umegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anaachilia utendaji tofauti tofauti, ikiwepo na hii roho ya kumcha Bwana. Kwa namna nyingine labda naweza nikasema kwamba roho ni kitu kinachomuingia mtu na kuambatana na nafsi yake, nafsi ya huyo mtu, na kumfanya atende kama hiyo roho iliyomuingia. Kwa hata Roho Mtakatifu huwa anaachilia roho ya kumcha yeye, huwa anaachilia roho ya hekima, huwa anaachilia roho ya uweza, huwa anaachilia roho ya shauri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema roho ya kumcha Bwana ikimwingia mtu itaonekana katika maisha yake yote. Kwamba hii roho ya kumcha Bwana ikiniingia itajidhihirisha katika utendaji wangu wa maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba unaweza kusema roho ya kumcha Bwana itaonekana mahali popote kwa mtu. Itaonekana katika tabia, itaonekana katika muonekano wake, kwa sababu hii roho imemuingia. Huwa kuna wakati huwa tunaingia tunaombea watu wana mapepo, si ndio? Tunasema ameingiwa na roho chafu. Ile ni roho ambayo imeingia ndani yake, kwa hiyo ina drive katika utendaji wake. Kipindi nasoma Inga Girls, kuna binti mmoja alikuwa na roho kwamba imemuingia ile roho ya uzinzi. Yaani yule binti alikuwa anatenda kulingana na ile roho iliyo ndani yake. Kwa hiyo alikuwa hawezi kutulia. Pale pana uzio, pana walinzi, lakini alikuwa anaruka. Tumekaa naye kwa sababu alikuwa bado hajampokea Yesu. Baadaye maana roho inamsumbua sana, ipo ndani yake. Wakamfanyia maombi, akakubali kumpokea Yesu. Tukaanza kumwombea sasa ili ile roho itoke. Na alieleza jinsi ambavyo roho ilikuwa inamdrive. Yaani inamfanya anafanya mambo ambayo hataki kuyafanya. Sasa nasema kwamba hii roho ya kumcha Bwana inapoingia ndani ya mtu inamsaidia katika utendaji wake wa maisha yake ya kila siku na mahali popote anapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome na rush kwa ajili ya muda wetu. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Maandiko anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Unajua mlevi, nitolee mfano wa mlevi. Mlevi akinywa pombe au kileo cha aina yoyote, kuna hali ambayo inamuingia ndani yake. Sasa anaanza kufanya kulingana na kile kitu kimemuingia ndani. Kama ni kwenda hivi ataanza kwenda, yani hata kama alikuwa anatembea hivi, ataanza kuyumba yumba na namna nyingine. Lakini maandiko yanasema tujazwe na Roho. Manake Roho aingie ndani yetu ili yule Roho atusaidie katika utendaji wetu wa kila siku. Sasa nasema roho ya kumcha Bwana, nini maana yake? Nini maana yake? Nasema kumcha Bwana ni kumfanya Mungu na neno lake kuwa ndo kipimo cha utendaji katika kila unachokifanya. Kumfanya Mungu, sawa, na neno lake kuwa ndio kipimo cha utendaji wako kwa kila unachokifanya. Kwamba unakipima kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya kumcha Bwana. Maisha ya mwanadamu yapo katika maeneo tofauti tofauti. Kuna maeneo ya wazi kama tulivyo. Mimi nikikuangalia wewe saizi jinsi ninavyokuona na utakavyokuwa unafanya unapokuwa na watu wengi, sawa? Hiyo ni aina mojawapo ya maisha ambayo mtu anaweza akayaishi. Kwamba anaishi anapokuwa na watu wengi kama tulivyo hivi. Naweza nikawa ni mnyenyekevu sana kwa sababu siko watu wengi. Lakini kuna maisha binafsi. Sasa yale maisha yako yaanza nyumbani na familia yako au na mtu mwingine, mkutana watu wawili na nani, lakini kuna maisha ya sirini. Sasa kumcha Bwana kunaanzia kwenye maisha ya sirini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaanza kuangalia maisha yale ya sirini. Anasema na Mungu aonaye sirini. Kwa kumcha Bwana kunaanzia kwenye maisha ya sirini. Maisha ya sirini ndio yanaanzia kule ambako upo binafsi, aidha uko peke yako. Kwamba unasema kumcha Bwana, huko peke yako, lakini unaashumu kama upo na Yesu. Kwa utakavyotenda, utakavyofanya, unaashumu kama Yesu yupo anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho ya kumcha Bwana. Natamani nifupishe niende. Tumesema leo tunazindua sikukuu ya idara ya watoto. Tuangalie kitabu kile cha Yoshua. Yoshua, kitabu cha Yoshua sura 24. Yoshua sura 24. Maandiko yanasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na wa kweli. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mtaona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo au ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Somo langu lilikuwa ni refu sana, lakini nataka nilifupishe kwa sababu kuna mambo mengi mbele yetu. Nataka niseme kitu kimoja. Nimefundisha kwa habari ya roho ya kumcha Bwana, kwamba roho ya kumcha Bwana inaanzia katika maisha yale ya sirini, maisha ambayo nakopo mimi binafsi hakuna anayeniona, lakini naashumu kwamba hapa nipo na Yesu. Jinsi ninavyoongea na Joy, nasema je, angekuwepo Yesu ningeongea hivi? Jinsi ninavyokuwa nafanya katika utendaji wa kila siku, kwamba tunaashumu kwamba tupo na Yesu. Kwa jinsi unavyojibehave, unavyotembea, unavyoenenda, je, kipimo chake ni kwa kipimo cha utendaji cha mwenendo wake ni neno la Mungu? Mwenendo wako neno la Mungu. Kwa tunapaswa kuhitaji roho ya kumcha Bwana mahali popote tunapokuwepo, hata kama nipo kwa watu ambao hawamjui Mungu. Yaani kwa maana nimetoka katika jamii wanaonijua, nimepelekwa kwenye jamii ya watu wasionijua, kama na hii roho ya kumcha Bwana lazima itaoperate ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine hatuhitaji kusema nimeokoka. Watu wanapaswa kuona ile roho ya kumcha Bwana ndani yako itajiexpress, yani itajieleza. Nimesema mlevi, unapomwona na yumba yumba, wala huhitaji kujua kama ni nani. Unasema tu ni nani? Ni mlevi, amekunywa, amelewa. Manake sasa zile pombe zinamuendesha. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Roho ya kumcha Bwana inapoingia ndani yetu, wala hatuhitaji kujitambulisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutafanyaje? Tutamtumikia Bwana. Nataka nifundishe hichi kitu kwamba sisi wazazi, hii roho ya kumcha Bwana inapokuwepo ndani yetu, tutairithisha kwa vizazi vyetu, tutairithisha kwa watoto wetu. Lakini kama ndani yetu haipo, watoto wetu mara nyingi wanajifunza kwa kuona. Yaani mtoto unaweza kumwelekeza sana asielewe, lakini ukitenda anafanya. Kwa sababu gani? Anaona. Bwana inapokuwa ndani yetu, tukiifanya, tukienda katika hiyo, maana watoto wetu wataadapti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kumcha Bwana.
Mungu atusaidie kwamba hii roho ingie ndani yetu ili tutende kwamba kipimo chetu cha matendo yetu kiwe ni kinalingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi na nyumba yangu, sisi na watoto wetu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba hii roho ya kumcha Bwana iingie ndani yetu. Nimesema kwamba kipimo chake kinaanzia kwenye yale maisha yako ya sirini, maisha ambayo hakuoni mtu mwingine, uko binafsi. Ndiko inaanzia huko na ndiko Mungu anakuangalia huko. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba niishie hapa kwa leo. Naomba niombe, na baada ya hapo tunajua kwamba kuna priest mbele yetu na watakuwa wakijiandaa pia kwa ajili ya kuja hapa mbele. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunasema asante, maana wewe ni mwaminifu siku zote. Wewe ni mwema maishani mwetu. Tumejifunza kwa habari ya roho kukucha wewe. Tunaomba e Bwana, roho kukucha Bwana ikajidhihirishe ndani yetu, ikadhihirike ndani yetu. Tunakataa kila roho ambazo ni kinyume zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bali ile roho kukucha wewe mahali popote tunapokuwepo ikajidhihirishe, ikaonekane. Asante Yesu, maana Mungu utakwenda kujidhihirisha na kuonekana. Ni kwa utukufu wa jina lako Baba tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Punga makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Praise team, karibuni hapa mbele. Karibuni hapa mbele. Leo ni siku yetu kwenda kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Kwa jiachilie mbele za Mungu ili akapate kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako miwili na kwenda kumsifu Mungu. Ukisoma maandiko Yohana 10 mstari wa 9, Yesu anasema mimi ni mlango, yeyote apitaye kwangu, kila mtu atakayepita kwenye hilo lango ataokoka. Tamka neno hili, Yesu ni lango. Yesu ni lango. Yesu ni lango. Yesu ni lango. Mpige Yesu makofi, haleluya. Unaweza kuanza kucheza taratibu namna hii tu kidogo tu. Liko lango moja wazi, ni lango, na wote waingiao watapata. Hebu tamka kwa kujiachia, eh? Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye wote waingie kwa sababu hilo lango la mbinguni wazi. Lango ndiye Yesu Bwana. Wote waingie kwa hilo lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tunagoza namna hiyo sasa. A one, a two, a three, come on this. Kidogo. Hapo, hapo. Two, two. Hallelujah. Kama mwenyewe, 1, 2, 3. Cheza namna hiyo kwa Bwana, hallelujah. Tunarudia tena. 1, 2, a 1, a 2, 2, 2, 2, 2, Hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri huwa halina mipaka. Tunarudia tena, Yesu ndiye lango hili hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu, wote waingie kwake. Halibagui hilo lango, kwa sababu lango letu la mbinguni, lango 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 lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Sababu ni moja, hilo lango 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 lango. Tunakuja kucheza na hiyo sasa. A one, a two, a three, kidogo tu. Twende. Cheza kwa Yesu namna hiyo. Haleluya. Lango la mbinguni li wazi. Come on. Hebu tafuta nafasi kama kuna ule umebana bana, tafuta nafasi kumchezea Bwana. Haleluya. Tuwe sawa. A one, a two, a three. Come on. Baby, twende. Tunakwenda kuruka kwa Bwana. Haleluya. Chukua kitambaa chako kama una kitambaa chako mahali, kichukua namna hiyo. Kwa kuwa Yesu wetu ni lango. Haleluya. Tunakwenda kuruka namna hiyo sasa. Tunakwenda kuruka kwa staili hii. A one, a two, a three. Come on this. Cheza kwa Bwana namna hiyo. Haleluya. Twende. Lango ndiye Yesu Bwana. Wote waingie kwake, wote waingie kwake, kwa sababu lango hilo liko wazi, liko wazi kwa kila mtu. Hebu ruka ruka namna hiyo. Haleluya. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake, kwa sababu hilo lango, lango, lango. Nataka nisikie kanisa tukisema lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake, sababu hilo lango, hilo lango la mbinguni. Mwambie tena, lango ndiye, wote waingie kwake. Halina ubaguzi, hakuna la kumchagua, kwa sababu hilo lango, hilo lango, lango, lango. Yeah! Toka kuruka juu. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake, kwa sababu hilo lango, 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 lango. Tosha na meza. Haya. A one, a two, a three, come on. Cheza kwa Yesu leo. Come on. Lango la mbinguni li wazi. Amen. Come on. Three, a one, a two, a three, come on. Hebu cheza kwa Yesu namna hiyo.
Lango la mbinguni li wazi. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu ndiye lango. Yesu ndiye lango. Amen. Yes. Sasa niwaulize swali dogo tu. Wangapi walivyokuwa wanalala jana usiku walikumbuka kusali? Tunyoshe mikono namna hii. Tupo kanisani, tupo kanisani. Kuwa mkweli. Kama ulikumbuka kusali kabla ya kulala, nyosha mikono juu namna hii. Nyosha mikono juu namna hii. Tukiangalia rate ya mikono na ukweli na uhalisia, 90% tumesali, 10% tumesahau kusali. Lakini still bado tumeamka leo asubuhi, tupo hai, tumefika kanisani. Ni upendeleo, ni neema tu Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Wapo ambao hawajaiona siku ya leo, wapo ambao walitamani kuwepo hapa ulipo wewe, leo hii hawapo. Ametufunika, ametufunika huyu Yesu kwa mbawa zake. Tuko salama sasa. Tuko salama. Tunakwenda namna hii sasa. Huyu Yesu ametufunika, tuko salama. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Feel the joy in Jesus Christ. Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama. Niko salama. Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama. Niko salama. Everybody say amen.
Nifunika kiukweli sasa najiona niko salama, niko salama.
Sikustahili mimi kuona siku ya leo kwa kuwa amenifunika huyo Yesu.
Nifunika kiukweli sasa najiona niko salama, niko salama.
Niko salama. Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama. Niko salama. Yesu amenifunika.
Nifunika kiukweli sasa najiona niko salama, niko salama.
Niko salama. Yesu amenifunika.
Nifunika kiukweli sasa najiona niko salama,
Niko salama.
niko salama.
Tunamwambia hivi, amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea. Ni upendeleo tu. Amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea. Huyu Yesu, amenipendelea, amenipendelea. Mimi nisiyestahili, mdhaifu, mnyonge, amenipendelea. Niliye mchafu, nisiyestahili. Hebu tamka ukijilinganishia na wewe. Amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea. Tena na taratibu tu kidogo namna hii, come on. Gusa namna hii kifua chako namna hii kwamba amenipendelea. Iwe ni ishara ya kuonesha amenipendelea huyu Yesu. Come on. Sina cha kunishinda mi, sina cha kunitisha mi, sina cha kuogopa mi, amenipendelea. Sina cha kunishinda mi, sina cha kunitisha mi, sina cha kuogopa mi, Sina cha kunitisha.
Sina cha kunishisha mimi, sina cha kunitisha mimi, sina cha kuogopa mimi.
Ehe. Amenipendelea.
Amenipendelea.
Sina cha kunishinda, sina cha kunitisha,
Sina cha kunishinda mimi, sina cha kunitisha mimi, sina cha kuogopa mimi.
sijaona cha kuogopa,
Amenipendelea.
Sina
Sina cha kunishinda mimi, sina cha kunitisha mimi, sina cha kuogopa.
cha kunitisha, sina cha kuogopa.
Amenipendelea.
2, 3. Piga makofi na kwa Yesu. Come on. Piga makofi na kwa Yesu. Shika makofi ya Yesu na come on. Tunaimba namna hii. Lila pamparira, sasa najiona niko salama. Niko salama. Lila pamparira, sasa najiona niko salama. Niko salama. Lila pamparira.
Lila pamparira, sasa najiona niko
Yesu najiona niko salama. Come on.
Niko salama.
Lila pamparira.
Lila pamparira, sasa najiona niko salama.
Salama.
Niko salama.
Lila pamparira.
Lila pamparira, sasa najiona niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
1, 2, 3, come on. Tunajiona tuko salama kwa Yesu. Tunakwenda kwenda juu. We go high, come on, go. Cheza kwa Yesu namna hiyo, hallelujah. Come on. Down we go. We go down, come on, go. Tuko salama mikononi mwake. Tunakwenda juu. 1, 2, 3, come on, jump. Hey, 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 hey. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Lila pamparire.
Sasa najiona niko salama.
Salama.
Niko salama.
Lila pamparire.
Lila pamparira, sasa najiona niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
1, 2, 3, go. Jesus, joy in Jesus Christ. Come on. Hey, hey, hey. Hallelujah. Tunakwenda mara ya mwisho. Lila pamparire.
Lila pamparira, sasa najiona niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Lila pamparire.
Lila pamparira, sasa najiona niko salama.
Niko salama.
Niko salama.
Nisikie watu. Lila pamparire. Niko salama. Oh, lila pamparire. Oh, niko salama. Chokana na mimi. Amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea. Tumwambie, amenipendelea. Siyestahili. Hakujali nimefanya nini. Huyu Yesu amenipendelea. Amenipendelea. Alafu tunasema sina cha kunishinda mimi, sina cha kunitisha mimi, sina Cha kuogopa amenipe. Sina, sina, sina. Sina cha kunitisha, sina cha kuogopa, ni kwa kuwa Yesu peke yake. Mimi sina cha kunishinda, hakipo cha kunitisha, hata waje namna gani, sina sababu amenipendelea. Makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Hebu makofi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaposema tupige makofi, makofi ni tendo kamili la kuonesha appreciation kwa Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo tukisema tupige makofi, hatupigi ili ibada iende haraka. Yaani tunataka tupige makofi kwa ajili ya kukubali kile Mungu alichofanya kwetu na ambavyo alivyo kwetu. Amina. Kwa hiyo tukisema tupige makofi, tupige makofi. Tukisema kwamba tupige makofi ya shangwe, piga kelele. Haleluya. Amina. Haya, tufanye hili zoezi. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haya, hizo mmeongeza na kelele za shangwe. Sasa makofi na kelele za shangwe. Haleluya. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele.
Tusikie kelele hizo. Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani jamani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini? Tusikie kelele za shangwe.
Kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Ayeye.
Aye, aye, aye.
Bwana ametupiga.
Aye, aye, aye.
Aye, aye.
Aye, aye, aye.
Aye.
Aye, aye, aye.
Aye,
Aye, aye, aye. Aye, aye, aye.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Oh, mmepigana vita gani? Hey.
Amepigana Bwana, sio sisi.
Aye.
Aye, aye, aye.
Kelele za washindi.
Aye, aye, aye.
Bwana ametupigania.
Aye, aye, aye.
Ametupa kushinda.
Aye, aye, aye.
Kelele za washindi.
Aye, aye, aye.
Aye.
Aye, aye.
Nataka nisikie kelele. 1 2, kelele za ushindi, come on.
Piga vigelegele kwa Yesu. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Aye,
Aye, aye, aye.
Kelele za washindi.
Aye, aye, aye.
Bwana ametupigania,
Aye, aye, aye.
ametupa kushinda.
Aye, aye, aye.
Kelele za washindi.
Aye, aye, aye.
Aye, aye, aye.
Aye, aye, aye.
Haleluya! Bwana apewe sifa. Ni yeye mwenye uweza peke yake, ni yeye mwenye uweza. Lazima tumkimbilie yeye, kwa maana peke yetu hatuwezi. Haleluya!
Amen.
Tunakwenda kumwimbia nyimbo rahisi sana, inajulikana. Kama unamna, cheza kidogo namna hii, taratibu. Kama ehe, ehe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
twakukimbilia wewe.
twakukimbilia wewe.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
twakukimbilia.
twakukimbilia wewe.
Hakika yangu ya kesho
Amen.
nitakesha na wewe. Hakika yangu ya kesho nitakesha na wewe. Hakika yangu,
Hakika yangu ya kesho
nitakesha na wewe Bwana.
nitakesha na wewe.
Hakika yangu,
Hakika yangu ya kesho
nitakesha na wewe.
nitakesha na wewe.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
twakukimbilia wewe.
twakukimbilia wewe.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
twakukimbilia.
twakukimbilia wewe.
1, 2, 3, 9. Ni yeye Bwana mwenye uweza, lazima tumkimbilie yeye. Come on. 1, 2, 3, 9. Tunamkimbilia Yesu. Come on, come on. Hey. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha. Kutembea na Yesu,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu
ni furaha. Kutembea na Yesu,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha.
ni furaha. Kutembea na Yesu,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea na Yesu,
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha.
ni furaha kuu. Kutembea na Yesu, come on.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu
Ni furaha. Kutembea na Yesu, come on.
Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu
Ni furaha, ni furaha. Kutembea na Yesu,
kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha.
1, 2, 3, come on like this.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda
Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda
Mimi napenda
kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda.
Mimi ni muimbaji, napenda kuimba, kila ninapoimba mimi naimba na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda
Waimbaji tupo, waimbaji tupo, waimbaji tupo.
Napenda.
1 2 9, waimbaji twende. Waimbaji hapo. Waimbaji come on, waimbaji twende. Waimbaji wote twende, come on. Hallelujah. Sikia sasa. Mimi ni mkulima, napenda kulima, kila ninapolima ninalima na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda kutembea Mimi napenda.
Wakulima mpo? Hebu wakulima kama mpo mjitokeze. Wakulima tena nayo, wakulima shika jembe, shika jembe. Tunakwenda kulima. Shika jembe na nayo. Shika jembe kwanza, shika jembe. Shika jembe. Ah, sasa kulima. Shika jembe. 1 2, come on. Tunalima na Yesu, haleluya, come on. Go. Hey, hey. Haleluya. Wakulima siwaoni. Tunarudia tena wakulima, twende. Lima wakulima, twende. Tunapanda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Tunapanda mbegu, sisi ni wakulima, tunapanda mbegu sasa, twende. Ehe. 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 Tunapanda mbegu, haleluya, twende. Mimi ndiye dereva, naendesha gari, kila ninapoendesha naendesha na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda.
Wengi tuna magari hapo nje. Wana madereva wote tusogee mbele hapo. Shikilia usukani namna hii, shikilia usukani namna hii, shikilia usukani namna hii. Tunakwenda kuendesha gari, haleluya. Tunaendesha na Yesu. Come on. Hata kama unaendesha bajaji, baskeli, wewe ni dereva, shikilia tu usafiri wako. Shikilia usafiri wako wewe, haleluya. Tunakwenda sasa. Hapo. 1 2 3, come on. Kata kona kwa Yesu, haleluya. Na kwa kuwa tunaendesha gari, tunakwenda kukata kushoto. 1 2 1 2 3, kushoto, come on. Kata kona ya kushoto, come on. Hey, hey. Twende, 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 twende. Kushoto tena, come on. Hallelujah, come on. Hey, hey. Hey, hey. Kushoto tena, 1 2, come on. Hey, yeah. Tutamalizia kona ya Kitonga sasa. Kushoto na 1 2, come on. Hey. Mimi ndiye mwalimu, nafundisha watu, kila ninapofundisha nafundisha na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Walimu siwaoni, walimu. Walimu msogee hapo mbele, walimu tucheze. Mimi napenda. Hebu nirudie tena. Mimi ni mwalimu, napenda kufundisha, kila ninapofundisha nafundisha na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Tushike vifaa vyetu vya kazi. Tushike chaki sasa. Hebu shika chaki, shika chaki. Shika chaki na nani? 1 2 3, come on. Andika. Hey, hey. Tunafundisha, come on. Go. Hey. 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 Mimi ni mchungaji, nachunga kondoo, kila ninapochunga ninachunga na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Wachungaji tupo.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Hebu nirudie tena. Mimi ni mchungaji, nachunga kondoo, kila ninapochunga ninachunga na Yesu. Uzuri ameshajiongeza. Hebu shika kitu cha kufanya kazi. Come on. Shika chochote ushike na nai. Kama una Biblia yako karibu, shika na nai. Wachungaji tena, come on.
Mpira kila ninapocheza ninacheza na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Wachezaji mnisikia?
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda.
Mimi ni mchezaji, nacheza mpira, kila ninapocheza ninacheza na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Mimi napenda.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Sasa wachezaji mjiandae namna hii.
Mimi napenda.
1 2 3 come. Mmenielewa eh? Mmenielewa eh? Sasa 1 2 3 come. Namna hiyo. Turudia tena hapo. 1 2 3 come on. Sioni, sioni. Tena tena. 1 2 3 come on. Alafu tunafanya kama mama pale. Hebu sikia mkono. 1 2 3 come on, go. Wachezaji mmenielewa eh? Tunacheza na Yesu, haleluya. Basi, kamata jirani yako. Mshike jirani yako, mshike jirani yako namna hii. Mshike jirani yako namna hii. Wawili wawili, sio watatu, wawili wawili. Namna hii, tatu. Ta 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 ta. Moja, tatu. Ta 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 ta. Come on, go. Ta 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 ta. Hebu cheza namna, come on. Hallelujah. Cheza na mara ya mwisho. 1 2 3 come on. Hey, hey. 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 Tunacheza na Yesu. Hey. 1 2 3, hallelujah.
Haleluya. Mimi ni daktari, ninatibu watu, ninapowapa tiba, ninatibu na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Hey.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Mimi ni daktari, natibu watu, ninapowapa tiba, nitembea na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Hey, madaktari mpo?
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Mimi mfanya biashara, nauza nyanya, ninapouza nyanya, nauza na Yesu.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Oh, mimi mfanya biashara, nauza mbolea, ninapouza hizo, nauza na Yesu.
Kutembea na Yesu.
Oh,
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Haleluya, tumpigie Bwana makofi. Haleluya, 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 haleluya. Fadhili za Bwana ni kuu na ni nyingi katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kuna wimbo mfupi unasema hivi: Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Alafu nyinyi mtaitikia hey, hey. Jaribu eh. Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Sikia. Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Napenda kuimba ukuu wako Yesu. Napenda kuimba fadhili zako Yawe. Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Napenda kuimba ukuu wako Yesu. Napenda kuimba hayo matendo yako, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Napenda kuimba fadhili zako Bwana, napenda kuimba ukuu wako Yesu, napenda kuimba matendo yako Yawe, napenda kuimba fadhili zako Bwana, napenda kuimba huo ukuu wako, napenda kuimba hizo fadhili zako, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako Bwana, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako Bwana, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako Bwana, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako Bwana, wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwako. Wema na fadhili zako Bwana, nami nitakaa nyumbani mwako. Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako Bwana, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako zitanifuata, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako Bwana, nami nitakaa kwako. Nataka kusikia shangwe na vigelegele kwa makofi. Haleluya. G G G G G G G I G G G G G G A G G G G G G G G A G G G G G. Hey! Tukuza, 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 aji, tukuza, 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 tukuza. Shangwe na vigelegele kwa Bwana leo. Wema na fadhili zako Bwana, nami nitakaa kwako. Wema na fadhili zako, nami nitakaa kwako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wote ni wewe. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Bwana Yesu ni wewe. Tena tufanye mikono. Bwana Yesu. Bwana ni wewe.
1 2 3. Doze doze. Aha. Hebu kaa namna hii, kaa namna hii. Kaa namna hii, tafuta nafasi, kaa namna hii. Kaa namna hii, kaa namna hii, kaa namna hii. Jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu ni mwamba. Twende. Jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu, jina la Yesu ni. Hebu kaa namna hii, jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu ni, jina la Yesu. Jina la Yesu ni. Kushoto kulia. Tunarudia, tunarudia. Jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu ni mwamba. Jina la Yesu, jina la Yesu ni, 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 kushoto kulia, mbele nyuma, kushoto kulia, mbele nyuma. Haya, hebu chukua kitambaa, chukua kitambaa, chukua kitambaa, chukua kitambaa. Hebu shika na mimi, shika na mimi. Tunakwenda kupunga kwa Yesu. Tunakwenda kupunga kwa Yesu. Punga, punga kwa Yesu, punga, punga, punga kwa Yesu, punga, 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 punga kwa Yesu, punga, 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 punga kwa Yesu, punga, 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 punga kwa Yesu, punga, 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 punga kwa Yesu, punga, punga. 1 2 1 2 3, celebrate. Look at your Yesu. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu. Twende, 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 twende. Come on, cheza kwa Yesu. Hapo. Hey, hey. Cheza kwa Yesu. Cheza. Yesu namba 9. Yesu namba 8. Yesu namba 7. Say no. Yesu namba 6. Sisi wazungu bwana nasema no. Yesu namba 3.
No.
Yesu namba 2.
No.
Yesu namba 10. Namba ngapi sasa? Yesu namba 3. Yesu namba 2. Nimewakamata, nimewakamata. Nataka tukashangilie kwamba jina la Yesu ni namba hii. Namba hii.
Moja.
1 2 3. Yesu namba 1. Hey! Hallelujah. Tunamaliza namna hii. Tunamaliza namna hii. Tunamaliza namna hii. Tunamaliza namna hii. Ale kama ndama wewe tunacheza. Hey. Ale kama ndama wewe tunacheza. Ale kama ndama wewe tunacheza. Ale kama ndama wewe tunacheza. Ale kama ndama kama ndama kama ndama kama ndama eh. Ale kama ndama kama ndama kama ndama kama ndama eh. Hey, hallelujah. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Tupige makofi.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Kelele na shangwe kwa Bwana Yesu, maana uweza na nguvu ni vyake. Haleluya. Tumehudhuria mahali hapa kuliadhimisha jina lake. Haleluya. Maana ukuu wake ni wa ajabu katika maisha yetu. Haleluya. Yeye ni Mungu na ni mfalme, imetupasa kumwabudu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu tukiomba Roho wake Mtakatifu atujaze, atuhudumie, ayaongoze maisha yetu, atufikishe mpaka katika kilindi ambako mapenzi yake yatatimia, sio mapenzi yetu na mawazo yetu. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, tunakuabudu mchana wa leo. Uweza na nguvu ni wako. Si Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, utujaze na nguvu zako,
Utuhudumie,
utuhudumie,
utembee pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
utujaze na nguvu zako,
utujaze na nguvu zako,
kisha utuhudumie,
utuhudumie,
na tunakoenda uende pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Kwa moyo wako na kinywa chako sema, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
uje na nguvu zako utujaze,
utujaze na nguvu zako,
kisha utuhudumie katika maisha yetu,
utuhudumie,
na tunapotembea uende pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Ukinyoosha mikono yako sema, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
utujaze na nguvu zako,
utujaze na nguvu zako,
tuna haja nao, tunahitaji utuhudumie,
utuhudumie,
na tunapotembea hatujui njia, uende pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Ee Roho wa Bwana, tuko hapa,
Roho Mtakatifu,
utujaze, tuna kiu nawe Bwana.
utujaze na nguvu zako,
Uwe unajua mawazo yetu, utuhudumie,
utuhudumie,
na tunapotembea uende pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
oh, utujaze na nguvu zako,
utujaze na nguvu zako,
utuhudumie Bwana,
utuhudumie,
na utembee pamoja nasi.
na utembee pamoja nasi.
Roho Bwana, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Sema Roho Mtakatifu,
Mtakatifu,
utujaze leo,
utujaze na nguvu zako,
utuhudumie,
utuhudumie,
utembee pamoja
na utembee pamoja nasi.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
utujaze Baba,
utujaze na nguvu zako,
utuhudumie,
utuhudumie, na utembee pamoja nasi.
Mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Utujaze na nguvu zako, utuhudumie, kisha utembee pamoja nasi. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu katika ibada hii, katika maisha yetu tunakuhitaji. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Utujaze, utupeleke mpaka kilindini mwako, katika nguvu zako, katika uweza wako, katika mamlaka yako. Bwana tukuone, Bwana tukuone wewe, Mungu tukuone wewe Bwana, katika ukuu wako na katika utakatifu wako, maana pasipo Roho hatuwezi kukuabudu katika roho na kweli. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, utujaze, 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 utujaze tena, utujaze tena, utujaze tena na nguvu zako, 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 na nguvu zako. Haleluya. Oh. Nini mwako nizame, nizame kilindini mwako, nizame, nizame
Endelea kuomba mbele za Bwana.
kilindini
Endelea kupaza sauti yako kwa Mungu wako.
nizame.
Endelea kujiachilia mbele za Bwana. Kumbuka kwamba uko mbele za Bwana wakati wa mchana. Kumbuka kwamba Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu nipo karibu. Mungu yupo karibu, ndivyo anavyosema katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 23. Anasema mimi Bwana nipo karibu. Mimi nipo karibu na wewe. Kadiri utakavyojiachilia mbele za Bwana, ndipo utamwona Bwana akishuka akikuhudumia, akiyahudumia maisha yako asubuhi ya leo, akiyahudumia maisha yako mchana wa leo. Utakapoendelea kujiachilia, kwa kadiri unashuka mbele za Bwana, ndivyo utakavyomwona Bwana akifanya jambo na wewe, akiuisha maisha yako, akileta burudiko ndani ya moyo wako. Nataka kukuona ukimwadhimisha Bwana. Nataka nikuone ukimwadhimisha Bwana. Nataka nikuone ukienda mbele za Bwana mchana wa leo, ukimwambia Bwana, sikustahili kuwepo siku ya leo, lakini umenihurumia. Ukimwambia Bwana, ni rehema na neema zako ndizo zimenifikisha leo hapa nilipo. Ukimwadhimisha Bwana, ukimwambia Bwana, nipe roho ya kukucha wewe, nipe roho ya sifa, nipe roho ya kukutukuza wewe Bwana, Nipe roho ya kukutambua wewe na kazi zako. Ningalikuwa wapi kama usingelikuwa ni wewe? Ningelifanya nini kama usingekuwa mkono wako? Wewe uliyenitoa mautini, wewe uliyenitoa katika mateso, wewe uliyeniondoa katika shida na tabu, wewe uliyenitetea kwa watesi wangu, wewe uliyezuia makanwa ya simba, wewe uliyezuia kila jambo baya lisinikabili. Wewe ni nani Bwana? Zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Nataka asubuhi ya leo na mchana wa leo mtafakari Bwana. Ukikumbuka mahali Bwana amekutoa, ukikumbuka mahali Bwana amekutoa. Bwana amekutoa mbali mama yangu, Bwana amekutoa mbali baba yangu, Bwana amekutoa mbali kijana mwenzangu, Bwana amekutoa mbali binti ulioko mahali hapa. Ni kwa mkono wa Bwana tu. Usingekuwa mkono wa Bwana usingalikuwa hivyo ulivyo. Asingekuwa Bwana kuhusika na maisha yako, ninao uhakika usingelikuwa hivyo ulivyo. Na ndiyo maana mwimbaji mmoja akaimba, kama usingekuwa mkono wako Bwana ningelikuwa wapi leo? Kumbe ni kwa mkono wa Bwana ametuleta mahali hapa mchana wa leo, ametukusanya mahali hapa mchana wa leo. Nasi tuna kila sababu ya kumwadhimisha, nasi tuna kila sababu ya kushuka kwake, nasi tuna kila sababu ya kumpa utukufu, adhama na enzi na mamlaka, maana aliyoyafanya ni ya ajabu. Ninatafakari, asingelikuwa Bwana ningelikuwa wapi? Ninatafakari, asingelikuwa Bwana ulisafiri ukafika salama. Oh, asingelikuwa ni Bwana ungelifika wapi? Oh, natafakari, umeoa unaishi vizuri na mke wako, asingelikuwa ni Bwana. Oh, Bwana amekupa watoto wazuri, asingelikuwa ni Bwana. Oh, Bwana amekupa mume mzuri, asingelikuwa ni Bwana. Oh, Bwana amekupa ndoa nzuri. Hebu tafakari asubuhi na mchana wa leo. Hebu nataka kila mmoja atafakari, ungelikuwa wapi wewe? Ulienda kulazwa ukatoka salama hospitalini. Wengine walilazwa kutoka salama, wengine walilazwa kutoka salama, walienda kwenye hospitali ile pale na wakutoka salama, lakini wewe umetoka salama. Umempa nini Mungu wako? Umempa nini Mungu wako? Umempa nini Mungu wako? Umempa nini Mungu wako? Hebu mpe sifa za midomo yako, mpe sifa za midomo yako, mpe sifa za midomo yako, mpe sifa za midomo yako mchana wa leo. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana utatosha. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana unatosha. Hakuna sababu ya kukaa kimya. Sina sababu yoyote ya kutoongea kwa Mungu wangu. Sina sababu yoyote ya kutosema chochote. Ninayo kila sababu asubuhi ya leo. Ningelifanya nini mimi? Ningetembelea wapi? Ningekuwa mgeni wa nani? Oh, mchana wa leo ni mchana wa ajabu mno, ni mchana wa kibali, ni mchana wa kurudiwa. Kupitia sifa hizi Bwana anataka afanye jambo kwenye maisha yako. Kupitia ibada ya sifa hii, liko jambo Bwana anataka afanye. Liko jambo Bwana anataka afanye. Yawezekana ni kwako wewe mwenyewe, yawezekana ni kwa watoto wako, yawezekana ni kwa ndugu na jamaa zako, yawezekana ni kwa mume wako na mke wako, yawezekana ni kwa wazazi wako, yawezekana ni kwa majirani yako. Mungu anataka afanye jambo mchana wa leo. Mungu anataka afanye jambo mchana wa leo. Liko jambo katika sifa Mungu anataka afanye mchana wa leo. Liko jambo Bwana anataka afanye. Liko jambo Bwana anataka afanye. Liko jambo Bwana anataka afanye kupitia sifa hii. Wewe unasema mimi sijawahi kumpa Yesu maisha yangu. Mimi sijawahi kuokoka. Mimi sijawahi kumpa Bwana maisha yangu. Hakika nimeendelea kumwabudu Mungu, nimeendelea kuingia katika nyumba za ibada, sijawahi kuokoka hata siku moja. Iko nafasi mchana wa leo. Wewe unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu, nataka niokoke kabisa, nataka nimpe maisha yangu mchana wa leo Bwana Yesu. Hebu kimbia mahali hapa.
Kama upo mahali popote, hebu kimbia. Inawezekana uko tenti kwenye hema lile, njoo. Inawezekana uko ndani ya jengo hili, hebu njoo. Unataka kumpa Yesu maisha yako? Unataka kumpa Yesu maisha yako? Biblia inasema kwenye neno lake, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Inawezekana upo na kuita mchana wa leo. Inawezekana upo, umekuwa ukimwabudu Bwana, hujawahi kuokoka, hujawahi katika maisha yako. Inawezekana upo, inawezekana hujawahi kufanya shauri, kukata shauri la maisha yako. Inawezekana na wewe upo, binti, kijana wa kiume, upo, lakini unamwabudu Mungu. Sikiliza, kama utaondoka leo, hutakwenda mbinguni. Utakwenda mahali pa mateso, utakwenda mahali pabaya. Siongei hivi kwa kukutisha. Maisha haya yana muda wake. Neema ikifungwa imefungwa. Hivyo siku utaondoka peke yako. Baba yako na mama yako watatupa udongo. Utawaona tu wamesimama kando. Utaimba, utalukaluka, lakini hujawahi kuokoka wewe. Hujawahi kumpa Yesu maisha yako kabisa, na wewe ni shahidi wa moyo wako. Hii sifa ina kitu ndani yake. Hatuwezi kumsifu Mungu kama mioyo yetu iko mbali naye. Utafuatisha maneno haya rafiki yangu. Utafuatisha maneno haya rafiki yangu. Kwa nguvu nyingi sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi.
Zako. Mimi mwenye dhambi mchana wa leo nimeamua dhati ya moyo wangu, kwa dhati ya moyo wangu kuokoka,
Mchana wa leo nimeamua dhati ya moyo wangu, kwa dhati ya moyo wangu kuokoka, kwa maana ya kutubu dhambi zangu na kuziacha kabisa.
kwa maana ya kutubu dhambi zangu, kuziacha kabisa.
Ninakuomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda katika maisha yangu.
Kuomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda katika maisha yangu.
Ninakuomba Bwana Yesu uliandike jina langu kwenye kitabu kizuri cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu.
Kuomba Bwana Yesu uliandika jina langu kwenye kitabu kizuri cha uzima, ufute jina langu kwenye kitabu cha
Bwana Yesu, nimechagua kukupenda mchana wa leo, nami naahidi kuendelea kukupenda zaidi na zaidi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimechagua kupenda mchana wa leo, nami naahidi kuendelea kupenda zaidi na zaidi katika jina la Yesu.
Bwana, ninakushukuru.
Bwana nakushukuru.
Amen.
Amen.
Hebu nyosha mkono wako mahali pale ulipo, tuombe na kijana huyu. Bwana Yesu, namleta kijana huyu mikononi mwako. Bwana, kama ambavyo na wengine tuliokoka tukiwa bado wadogo, ndivyo kijana huyu na mtoto huyu Bwana alivyoamua kwa dhati ya moyo wake. Jambo hili ni kama utani machoni pa wanadamu, lakini jambo hili Bwana lina maana kubwa. Maana katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 7, wewe Mungu Yesu Kristo ulisema kwamba ni furaha juu mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ni kweli mtu huyu yuko peke yake. Ninamwombea neema ya kupita na kuendelea. Saidie Bwana katika mabonde na milima, utembee pamoja naye e Bwana. Wema wako Bwana umfunike katika jina la Yesu. Bwana, namweka mikononi mwako Mungu, nikiomba nikishukuru. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amina. Mungu akubariki Aleni. Endelea na Bwana, usirudi nyuma. Tunaendelea kuonana, tutakuwa pamoja. Naomba vijana mumshangilie Bwana kwa ajili ya kijana huyo. Amen.
Haleluya kanisa. Basi watoto katika vitu vingi ambavyo wamejiandaa leo wataonesha kitu kimoja. Watatupa vitendawili vinne. Katika vitendawili vinne vinaenda kwa mtindo wa kuigiza. Kanisa, mzazi utakuwa makini sana kuwatazama watoto na kuwasikiliza. Alafu baadaye tutahitaji majibu. Bwana asifiwe. Tutahitaji majibu ya vitendawili hivyo. Kundi la kwanza, karibuni.
Da, natamani kwenda ICC Lugalo lakini njia sijui. Da. Ah. Tamani nikajumuike na watoto wenzangu. Da.
Kijana mwenzangu CCM.
Zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa.
Unataka kuelekea wapi?
Mimi nataka niende ICC Lugalo pale.
Aha, kwa Pastor Kitine.
Ewe.
Nifuate. Pita hii njia. ICC Lugalo pale.
Asante rafiki yangu, Mungu akubariki. Amen.
Mdogo wangu, leo ni siku ya Jumapili. Tunatakiwa tujiandae ili twende kanisani. Sasa na hii sadaka yangu nataka niweke hapa. Umepaona nilipopaweka?
Ndiyo.
Haya, ngoja niweke hapa. Sasa ili tuwahi kwenda kanisani, wewe nenda kafagie, mimi nioshe vyombo. Fanya haraka ili twende kanisani.
Sawa.
Endelea kufagia ili mimi nikajiandae. Sadaka yangu niliweka wapi? Sadaka, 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 sadaka yangu, sadaka, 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 sadaka yangu, sadaka, sadaka. Mdogo wangu, sadaka yangu niliweka wapi?
Uliweka kwenye Biblia.
Biblia ipo sehemu gani?
Ipo pale.
Ni hii hapa.
Ndiyo.
Aha. Niliweka humu.
Ndiyo.
Asante sana mdogo wangu.
Watoto CSM, zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa. Mmeelewa? Ndiyo.
Sasa ni saa 12 kamili, ni muda wa kupeleka mizigo yangu stendi. Mzigo wenyewe mzito. Sijui tena inakuwaje.
Rafiki yangu CSM,
Zalisha kizazi chenye uamsho kwa kanisa.
mzigo ni mzito,
Ndiyo, yani ni mzito sana. Tafadhali naomba unisaidie.
tubebe wote.
Asante sana, Mungu akubariki.
Poteza muda, bila shaka mmekiangalia kitendawili hiki. Tunaomba kitendawili hiki kiteguliwe na kanisa. Mlikuwa mnaona kama igizo, lakini nataka mtegue kinazungumzia nini. Kuna vipande kama vinne. Njooni waigizaji, kuna vipande kama vinne. Naomba kanisa mtegue kwanza kinahusu nini katika Biblia au katika maisha yetu kama wana wa Mungu.
Asante, tunashukuru Mungu. Tunaamini imefika. Basi watoto wapo tayari kwa ajili ya kutoa majibu. Mpo tayari kwa ajili ya kutupa majibu? Basi mtatupa majibu kulingana na vile ambavyo mlianza. Aliyeanza atatuambia. Na wanasema wanatoa kabisa kwenye, na igizo lilikuwa kwenye Biblia. Tuambieni majibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kitendawili chetu cha kwanza linatoka katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. Na jibu lake la kitendawili cha kwanza ni kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu letu la kitendawili cha kwanza ni kutukumbusha. Kitendawili cha pili ni kutukumbusha. Inatoka katika andiko Yohana 14 mstari wa 10, mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kitendawili chetu kinatoka katika kitabu Yohana 14 mstari wa 26.
Ambacho kinasema Roho Mtakatifu anatufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kitendawili chetu kinatoka kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26, na jibu la kitendawili hiki ni kutusaidia. Yesu ni msaidizi wetu.
Amen. Kanisa zima tumpigie Yesu makofi.